OSTV kwa ajili yako.
Hello, what's up, mambo vipi? Kwa majina naitwa Tunda Abdallah, ukiniita Kiranja wa Mahusiano inakuwa imetulia kimnyama. Nikwambie tu bana, leo tuko kwenye kipindi chetu kile kile cha OS Mahusiano kutokea hapa hapa OSTV Tanzania. Nazungumzia chaneli yetu pendwa kabisa ya YouTube. Kama bado huja subscribe au unafahamu kabisa kuna rafiki yako ambaye bado hajafanya kusubscribe, naomba tu mwambie bana, kwa sababu OSTV hatuna jambo dogo na huu mwaka tumeamua, tumejipanga vilivyo. Kwenye platform zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tucheki tu OSTV TZ, alafu nenda katufollow, utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Leo nimekuja bana na mgeni wetu pendwa kabisa ambaye atakuja kushare vitu vingi na sisi. Unataka kufahamu anatokea wapi na amekuja na mambo gani mazuri, kaa pamoja na sisi. Nyuma ya kamera niko na director wangu yule yule, director Faisari, anasababisha mchongo mzima kwenda vizuri kabisa. Karibu sana kwenye OS Mahusiano.
Asante, nashukuru pia.
Unajisikiaje ni kutoka kule ulikotoka, maana wewe sio mkazi wa Mtwara lakini ukaja kwenye OS Mahusiano leo?
Yes, I'm feel happy, nasikia furaha kwa sababu long time nimekuwa nikifikiria kiasi. Nimekuwa nikifuatilia hichi kipindi na nilikuwa natamani sana nije kufanya hichi kipindi kutokana na bado nilikuwa nakihitaji. Kwa hiyo nashukuru sana leo niko katika hichi kipindi and I feel happy, nimefurahi kwa katika hichi kipindi.
Karibu sana kwa mara nyingine tena. Kwa majina yako unafahamika kama nani?
Kwa majina naitwa Karim Zamea. Ni hivyo.
Almaarufu.
Almaarufu waga natumia Karji au Calpixel kwa ajili ya graphics design pamoja na photoshoot.
Hizo ndo mishe ambazo unazifanya, si ndio?
Yeah, ndo niko nafanya mishe hizo but ni kama addition weki kwa sababu niko nafanya kazi TANESCO katika shirika la umeme Tanzania pale mkoa wa Lindi. Kwa hiyo hizo mambo ya picha picha ni kama kazi ya ziada tu. Ni hivyo.
TANESCO ni kama kazi tu ambayo labda tuseme umeajiriwa, lakini naona kama upande wa picha picha ni kama kitu ambacho ulikuwa na willing nacho before. Si ndio au nimekosea?
Ya, ni kweli kabisa kwa sababu siku zote unaweza kufanya kazi ambayo sio ile, of course, kwa sababu nafanya kazi ndio, lakini napenda sana niwe katika labda director ama mpiga picha maarufu. Kwa hiyo ndio maana nafanya kazi huku lakini hata pia huku niko. Kwa hiyo of course na fly huwaga napokuwa napiga piga picha, na fly sana.
TANESCO unafanya kama uwezo ambao unao, lakini pia kwenye picha unafanya kama ndoto zako. Hizi harakati zako za kuwa mpiga picha zilianziaje?
Harakati za kupiga picha nilikuwa nazipenda toka muda mrefu kwa sababu kakaangu alikuwa mpiga picha hapo mwanzo akaniachaga kipande cha kamera fulani hivi. Zile tape za zamani zile waga zina nini unazipata. So nilikuwa napiga piga zile japo sio kivile kutokana na utandawazi ulivyokaongezeka. Nikabahatika kununua kikamera kidogo toka nipo shule ya msingi. Nikapiga piga, kaja sekondari pia nikapiga piga. Kwa hiyo of course ile ndoto ya kupiga picha nilikuwa nayo toka muda mrefu sana. Nilikuwa na ndoto ya kupiga picha lakini ule uwezo wa kununua kamera kubwa nilikuwa sina kwa sababu kipato pia kilikuwa kidogo. Ni hivyo.
Kwa hiyo zako za kupiga picha, kama mtazamaji wangu pale anatamani, ni unapatikana kipande cha Lindi, kwa hiyo unafanyaga hata Mtwara kusafiri safiri?
Sija official sana kwa sababu mara nyingi labda naona kazi. Si unajua kazi za shirika, shirika kikuajiri, unakuwa unaitumikia sana shirika muda wote. Sawa. Kwa hiyo yani napata ni muda mdogo sana, labda weekend, sawa, waga ndo napokea kazi, mtu anaenda amfanyia picha zake mbili tatu, sawa, na maisha yanakuwa yanaenda kivyo.
Soko la picha Kilindilindi, yani Kimtwara tunafahamu, lakini Kilindilindi yani sijajua likoje. Watu wengi wanahamasika kupiga piga picha.
Of course soko la picha liko vizuri sana kwa upande wa Lindi. Lakini inategemea namna gani ambavyo unajitangaza. So unajua namna kitu kizuri kama kujitangaza. Kwa hiyo soko la Lindi, amini ukijitangaza na ukipiga picha mzuri, watu wengi wanakufuata. Na soko la picha kwa Lindi nadhani liko kubwa sana kutokana na wale watendaji wako wachache sana tofauti na Mtwara. Niko hivyo.
Mtazamaji wangu, fursa hiyo Lindi bana, watu wanapenda picha kama tulivyo watu wa Mtwara. Ai bwana Karim, unaamini ushirikina katika mapenzi?
Hapana, siamini ushirikina kama upo katika mapenzi. Kwa sababu siku zote upendo wa kweli hutoka ndani ya moyo. Sawa? Kwa hiyo mtu akiamua kufanya ushirikina, sidhani kama mtu anaweza akapata ile furaha ambayo anahitaji. Kwa sababu anakuwa ananunua furaha kutoka sehemu nyingine, sawa, ama kutoka kwa Yule mtu ambaye umemwendea, labda siseme labda mganga wa kienyeji, sawa, ananunua furaha ili apate kitu ambacho kitamridhisha moyo wake. Sawa, so siamini ushirikina kama unaweza ukasaidia uwe na furaha kwenye penzi lako. Hicho kitu siamini, kwa sababu nadhani kama dawa utazipata, sidhani kama zinaweza zikadumu, sawa, zikafanya wewe uendelee kuwa na furaha ya maisha yako. Hicho kitu sidhani kama kinaweza kikawepo.
Karimu, unahisi labda ni sababu zipi ambazo wengi zinawapelekea kuamini ushirikina katika mapenzi?
Sababu ambazo zinapelekea mtu amini ushirikina katika mapenzi. Yaani sababu ya kwanza, mtu ambaye anaweza kaamini ushirikina upo katika mapenzi kutokana na ushawishi wa watu, sawa? Kwa sababu mtu anaweza akasema unaweza ukamtengeneza mtu akakuganda, sawa? Yaani ukawa wa kwako wewe kama wewe, sawa? Naamini mtu akimwambia mwenzio hivyo huwaga anakubali na anaelewa. Umeona? Anaweza akasema ngoja nikajaribu kama kile kitu kicho kweli kipo, sawa? Kwa hiyo anaweza akaenda kujaribu, sawa, na ile kitu kikawa kama ni kweli hivi, sawa? Kwa hiyo watu wengi wanajenga na fikra kwamba inawezekana mimi nikienda sehemu fulani naweza nikapata tiba fulani ama ya mtu kumfanya awe wa kwangu. Sawa, lakini sidhani kama iko ni hivyo kwangu mimi. Yeah.
Umesema kikubwa ni ushawishi, lakini wanaologa si wanawapata wanawapenda?
Sawa, unaweza ukampata unampenda ni kweli. Sawa, lakini si kivile ambavyo utakuwa unahitaji mwenyewe. Sawa, siku zote penzi la kweli halilogwi, unalijua hilo. Penzi la kweli halilogwi, penzi la kweli unakuja tu automatic kutoka kwa moyo. Ni hivyo.
Ushawahi kumtamani binti ukasema ni da, natamani hata niende kwa sangoma kidogo tukasage?
Da, ni kipengele sana. Kuna kumtamani mtu, kuna mtu nilikuwa natamani niwe naye katika maisha yangu. Yaani sio kusema kwamba nilimtamani kutoka kabla, ama nilimtamani labda ya kumchezea mchezea niishi naye tu mbili tatu, hapana. Nilimtamani awe wangu. Sawa. Lakini kutokana na mazingira na yeye mwenyewe jinsi alivyokaa, basi ikaishia kama kuwa ndoto katika maisha yangu. Ni hivyo.
Au kushawishika hata kidogo ukatamani kwenda kusaga?
Hapana. Sikushawishika kwa sababu nilikuwa naelewa kwamba mapenzi ya kweli hayalogwi. Sawa, japo kuna watu waliniambia bana kamfanyie juju kidogo. Umeona? So uwaga mimi siamini kitu kinachojuju. Sawa, kwa sababu unaweza ukafanya juju alafu akawa kwako kwa muda. Ile dawa akishaisha muda basi anapeperuka na kwenda kwa wengine. Hicho kitu sikukitamani katika maisha yangu. Kwa hiyo niliamini kama atanipenda basi atanipenda yeye kama yeye. Na kama atahitaji kuwa na mimi basi ni maamuzi ya kwake. Ni hivyo.
Mzee baba, kwa sasa uko kwenye mahusiano?
Aisee, kwa sasa naweza nikasema niko mwenyewe.
Upo single?
Niko single, siko katika mahusiano. Ni hivyo.
Ushawahi kusalitiwa katika pitapita za huko nyuma?
Sasa sielewi yani. Unajua kwa nini nakwambia sielewi? Nilikuwa katika mahusiano kwa muda mrefu tu. Nilikuwa katika mahusiano. Lakini kwa kadri siku ninavyozidi kwenda, nilikuwa sielewi hayo mahusiano yanahusiana na nini. Nilikuwa sijui mahusiano yangu yanahusiana na nini. Naona siku tunazidi kwenda.
Yaani upo kwenye mahusiano na mtu lakini unafika wakati uelewe mahusiano yako yanahusiana na nini. Hii imekaaje?
Yaani nilikuwa sielewi. Sielewi tu kutokana kwamba unajua unaweza kuwa na mtu, sawa? Alafu siku zote wanasema kwamba pasipokuwa na mawasiliano hakuna mahusiano. Sawa? So nadhani nilikuwa katika mahusiano ambayo hayana mawasiliano.
Ni yalisababishwa na umbali au
Nadhani umbali ni changamoto pia. Ni kikwazo kimoja hapo. Lakini sidhani kama umbali unaweza ukasababisha mahusiano kufa. Unalitambua hilo? Wapo wengi wako wanaishi mbali na mapenzi bado yanaendelea kuendelea. Sawa? Mnapokuwa mnakutana pamoja, yani mapenzi ndio yanazidi kuwa, yani kama amewekewa mbolea hivi, yanazidi kushamiri. Unajua hivyo. Kwa hiyo japo tulikuwa mbali, sawa, tulikuwa tunaendelea kuwasiliana, lakini kadri siku inavyozidi kwenda, ile range ya upendo inapungua. Na sasa hivi nadhani niko katika range zero. Yani nothing kabisa.
utamani kabisa kupenda tena?
Sijamaanisha kwamba sitamani kupenda tena. Lakini kwa yule ambaye nilikuwa nampenda, range yake kwangu mimi ni zero. Iko kitu ambacho nakiamini katika akili yangu. Yeah.
Kwa hiyo kutokuwa na mawasiliano kati yenu ilipelekea kabisa mkaachana au ilikuwa situation nzima iliendaje?
Unajua siku zote mawasiliano ya wapenzi ni mawasiliano ya watu wawili. Sawa. Haimaanishi kwamba mimi nianze mawasiliano kila siku ama wewe uanze mawasiliano kila siku. Sawa. Mawasiliano mazuri ya mahusiano, kama tunapendana basi atakuwa mimi na wewe. Kama nisipokucheki wewe utanicheki mimi. Hiyo ndio maana mahusiano. Sawa. Kwa hiyo ilikuwa inafikia kipengele ya kuonekana kwamba niko najitahidi kumcheki mimi tu daily. Sawa. Tamtumia asubuhi njema, mchana mwema, usiku mwema. Sawa. So anaweza kajibu poa, nashukuru nawe pia. Sawa. Ilikuwa nafikia mpaka stage yaonekana kwamba kwa nini nianze mimi tu kila siku? Yeye ni nani? Kwa nini asianze yeye? Kwa hiyo ikawa na mute kidogo na mimi. Sawa, nijue yupo katika mahusiano gani na mimi. Je, yuko ananijali au ananisamini? Umeona? Kwa hiyo ilikuwa siku naangalia simu yangu, je, kuna message yake yoyote ambayo itakuwa inaingia. Kwa hiyo siku labda asubuhi mpaka usiku unashika. Unafika usiku kabisa, kila nikiangalia simu yangu hamna text yake yoyote, hamna asubuhi njema, umeamka poa nini, hamna. Kwa hiyo waga nikawa nimemute namna kipengele. Sawa. Ikawa hivyo yani.
Kwa mkajikuta tu mmeachana yani bila kuongea hata kama nani, basi tufikie mwisho hivyo.
Yaani waga nilikuwa naangalia simu yangu, je, amenicheki? Naona kimya, amenicheki kimya. Yaani waga nilikuwa kama chizi nimedata hivi. Umeona? Ilikuwa yani ipiti kumaliza siku yani bila kuangalia simu yangu. Naona kimya, naona kimya. Kwa sababu mimi ndo nampenda sana, waga namcheki, mambo vipi? Anajibu fresh, mzima, mzima. Ah, mbona uko kimya? Ananiambia mambo mengi. Nikamwambia mambo gani haya ambayo anashindwa hata yani kucheki hata dakika mbili ya kunicheki. Umeamkaje, uko poa? Mwenyewe nikapata faraja kwamba uko na mambo mengi lakini ananikumbuka. Hiyo kwangu ikawa hakuna. Kwa hiyo mahusiano yangu mimi yalikufa kimtindo huo. Yani yalikufa kimya kimya yani. Hakuna kugombana kati yetu mimi na yeye. Sijawahi kugombana naye. Sawa. Na of course sijawahi kumkosea. Na kama nimemkosea basi sijajua ni kipi ambacho nimekosea, lakini nilikuwa najitahidi kuomba msamaha. Hata kama lile jambo sijalifanya mimi, huwaga nilikuwa naombaga msamaha. Ni mwepesi sana kuomba msamaha.
Ikitokea mpenzi wako ambaye tumemzungumzia hapa ambaye ndio mahusiano yako ya mwisho kuwa naye, akitokea bana leo anarudi, anataka kurudisha mahusiano yenu, uko tayari?
Si hata sielewi. Sielewi kabisa kwa sasa.
Kwa nini bado unampenda?
Siwezi kusema bado nampenda. Kutokana na changamoto ambazo nimezipitia kwake. Yaani sielewi kabisa, yani hata sielewi nilizungumziaje hili jambo. Sijui yani.
Au tubaki pale pale tu, usiusemee moyo kwa kama bidada anatuangalia hapa bana, anaweza karudisha tu majeshi na nafasi yake iko pale pale. Bana Karim, katika maisha yako ya hapa na pale umepitia mahusiano ya kuwa na wapenzi kama unaweza kukadiria katika harakati za maisha, itakuwa rahisi kwa kujibu?
Of course ni kweli. Toka nimejua vulana mpaka sasa. Hata sielewi. Sielewi. Lakini hawafiki wasichana watatu toka nimeishi nao. Kwa sababu nikwambia hivyo, huyo msichana ambaye ameniacha katika kipindi ambacho hata sikielewi ni wa muda mrefu sana. Tuko kama miaka 4 hivi ndani ya mahusiano. Na hiyo miaka 4 ilikuwa sielewi mahusiano yangu yanahusiana nini. Kwa hiyo I think kama wasichana watatu tu, watatu.
Na katika yote mahusiano matatu kwa haraka haraka, yepi ambayo labda unasema unakaa ukasema una miss yale maisha ambayo ulikuwa na mtu mmoja hapo kati yao?
Siku zote katika mahusiano lazima yaweke historia. Sawa? Na katika mahusiano hayo yote kila mmoja niko na historia yake.
Yale ambayo unasema yani yale kama angekuwa yamebaki na akafikia mpaka kwenye ndoa basi ingekuwa jambo kubwa.
Sikuwahi kuishi na mwanamke kwa kipindi kirefu. La huyu ndo niliishi naye kwa muda mrefu sana. Sawa? Sikuwahi kuishi na mwanamke kipindi kirefu kwa sababu kwamba nilikuwa movement zangu za kumove kutoka hapa kwenda pale. Kwa hiyo nilipokuwa nahitaji kuwa na mahusiano, nilikuwa na mahusiano ambayo ni ya muda, sawa, sio ya kudumu kutokana na kazi zangu, sawa, mara nimetoka hapa kwenda pale, si unajua harakati za maisha ambazo zinakuwa. Kwa hiyo nilikuwa natoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tulikuwa tunaua mahusiano kutokana na umbali. Inapokuwa mtu anakucheki afu unamwambia niko busy, nicheki baadaye, sawa. Yaani anaonekana kama anakudharau hivi, ananidharau sasa hivi anijali sijui nini, lakini inatokana kwamba ni mwanaume napambana kutafuta maisha, Leo niko polini, kesho niko wapi. Sawa. Sasa zile kwamba niko busy nitakucheki baadaye, yeye anaona kama simjali, simpendi. Mwisho wa siku ananiambia bana, unaniongopea bana, niache nitafute maisha yangu na mimi. Kwa sababu maisha ya mahusiano ya mbali mimi siyawezi. Kwa hiyo bora nitafute mahusiano ambayo nikiwa na shida nitaenda kwake kwa haraka akanisaidia, au nitakuwa naye akanifariji. Kwa hiyo mahusiano yangu huwaga yanakufaga kivo. Yeah.
Katika harakati zako za hapa na pale ushawahi kuchiti?
Sijawahi chiti. Siku zote katika maisha yangu kama nikiamua kupenda napenda mazima. Na ninapompenda mwanamke basi nampenda kwa sababu nahitaji niwe na yeye karibu. Sawa. Siku zote unapoamua kuchagua msichana, bora umchague msichana mzuri ambayo hata ukirudi nyumbani kwenye mihangaiko yako na kuwa na faraja kwake ukimwona. Sawa, unasahau shida zote ambazo umepitia huko katika maisha yako.
Na watu wakipita mtaani, wakipita wengine wengine wanaona tu
Unaona kawaida tu, kwa sababu kama mwanamke mzuri naye basi of course iwe ni wa nini, basi unaacha apite, basi na maisha mengine yanaendelea. Japo ushawishi wa mtaani kijiweni, si unajua unavyokuwa. Mwanamke piskali nini, si unajua vile. Lakini huwezi kusema kuna piskali na pita aliyakuwa maskani, kuna pisi mzuri zaidi ya yeye. Umeona? Kwa hiyo unasema kila kitu ni kipo cha muda. Of course kipo cha muda. Ukihitaji mwanamke mzuri basi yule ndiye ambaye umempenda mwenyewe ndo mwanamke mzuri. Au wengine kawaida tu.
Kama binadamu unajua tunakumbuka kwa mabaya lakini pia tunakumbuka kwa mazuri. Kitu gani ambacho unasema ni hiki niliwahi kumfanyia mpenzi wangu ambacho unajivunia kabisa kwamba ulimfanyia japokuwa haikuwa hivyo ambavyo imekuwa, lakini kwako ni kama unajivunia?
Naweza nikasema sio kitu kimoja ambacho nimemfanyia. Ni vitu vingi tu ambavyo nimemfanyia. Katika mahusiano ambayo niko naye mimi na yeye, kuna vitu vingi vidogo vidogo. Unajua vitu vidogo ambavyo vinajenga mahusiano. Kwa vitu vidogo vidogo ambavyo nilikuwa namfanyia.
Na watu wa kike ndo tunapenda.
Kwa hiyo ilikuwa inafikia stage kwamba nikiona kitu chochote kile kizuri huwaga namkumbuka yeye, hata kama niko mbali wapi. Sawa. Kwa hiyo ninapotembea katika harakati zangu, nikiona kitu kizuri huwaga sina mkumbuka yeye. Nasema hichi kingekuwa kiko karibu na yeye, ningekuwa namnunulia nampa. Yaani ilikuwa natembea huko namwaza yeye, naweza nikasema hivyo. Sawa, kwamba nikiona kitu kizuri ambacho kinahusu dada wa sasa, huwaga namwaza yeye. Ilifikia stage kwamba niko Songea. Katika wanadada wakipita hivi, unaona wamependeza hivi, wamevaa vizuri, kiatu kiko kizuri, sina kitamani kile kiatu. Kwa sababu waga tukiwa pamoja mimi na yeye wakati tunatembea, anapendaga kuburuza vile viatu anapotembea. Waga nikawa namwambiaga siku moja, kwa unapenda kuburuza viatu, ni vinaisha mapema. Kaambia mimi ndo nishazoea hivyo nini sijui, si unajua. Mnapotembea wenyewe mnajua.
Tunajuana.
Kwa hiyo kuna kitu kimoja ambacho nikakifanya. Nikaandaa hela, nikatafuta tafuta viatu vizuri tu vya kisasa, vya wanadada wa sasa, sawa. Kwa sababu nilikuwa najua navaa namba ngapi. Basi nikakusanya kusanya viatu, almost ilikuwa kama pea 12 hivi.
Haisesi duka hilo.
Ilikuwa kama pea 12. Kitu ambacho sijakufanya toka mama yangu. Mahusiano bwana. So nilivikusanya vile viatu nikapackage kwenye boxi na nikachukua pakiti moja ya ubuyu. Maana anapendaga sana ubuyu. Hata first day ambayo nimemuona nilikuwa namuona anakula ubuyu. Kwa hiyo nikawa najua nini anapendelea. Kwa hiyo nikapackage kwenye boxi, nikamcall. Umeona? Nikaongea naye, akauliza uko wapi? Akaniambia mimi niko zangu Lindi. Nikamwambia kweli uko Lindi? Eh, niko Lindi. Nikamwambia basi poa. Mimi nikatuma kwenye gari. Gari katembea mpaka Lindi. Sasa Lindi nikampigia mshikaji bodaboda, akaenda kuchukua stand. Alafu nikampigia yeye simu, nikamwambia sikiliza, kuna mzigo wako. Huko maeneo gani? Oh, mimi niko wapi sijui, si unajua yani kama uongo na kweli hivi. Nikamwambia sema basi kitu kimoja ambacho cha umuhimu. Uko wapi? Kuna mzigo wako nataka nikuletee. Akaniambia mimi niko Mtwara. Sasa nilichoka sana. Alivyoniambia niko Mtwara nikamwambia sio mbaya. Nikapiga moyo konde, nikampigia mshikaji bodaboda nikamwambia sikiliza, huo mzigo baki kaa nao. Sawa. Nitakwambia cha kufanya. Alipofika kesho yake nikamwambia katume gari la Mtwara. Kwa hiyo akaenda kutuma kwenye gari la Mtwara. Ulipofika Mtwara nikampigia bodaboda. Maana kote kote uzuri na connection.
Connection ndo muhimu.
Yeah. Bodaboda akaupokea, nikampigia simu nikamwambia kuna mzigo wako uko maeneo gani? Huyo bodaboda kweli akaufikisha mpaka sehemu husika. Huyo mwanadada yuko hostel kwa sasa. Sawa, yuko chuo. Kwa hiyo baada ya kupokea ile mzigo sikutaka kumpigia kumjua kwamba amepokea au la.
Ili mradi huo mzigo ulivyoniambia umefika sehemu salama, mshikaji kaniambia, basi nikaamini kwamba uko sehemu salama. Kwa hiyo ukafungua, nimekaa kama dakika 5 hivi, ananipigia simu. Anafurahi, ananiambia Karimu, kwa nini umefanya hivi? Nikamwambia nini? Hivi viatu vyote hivi inakuaje sijui nini? Nikamwambia nimependa tu nikununulie. Kwa sababu napenda sana kuburuza viatu. Kwa hiyo naamini hivyo vitakusaidia kusogeza sogeza siku mbele, vikiharibika hivi tutachukua vingine. Basi alifurahi sana. Umeona, alifurahi sana. Basi ndo ikawa hivyo. Of course alifurahi sana. Na mimi nilikuwa natamani ile furaha yake iendelee, lakini ilikuwa furaha ya muda. Ndo ikawa hivyo yani.
I say ni situation ambayo mlipitia inafurahisha, inafundisha na wengi na imani walitamani kama mngekuwa mnaendelea hivyo. Hivi ni kwa muda gani ambao mmekaa kimya bila kuchekiana? Yaani muda ambao kabisa ukasema bana mimi nimeachana naye.
Siwezi nikasema kama nimeachana naye, lakini ukimya wake na kwangu yani inaonekana kama kila mmoja sasa hivi ana mambo yake. Sawa. Alivyokuja Lindi baada ya kuwa na likizo, amekuja Lindi kapiga piga misha zake, alikuwa ananicheki, mambo vipi fresh. Mimi kwa nini hutaki kunitembelea? Japo kuwa niko na ubizi wa kazi, lakini nitembelee, napataga muda hata Jumamosi, Jumapili, tuwe tunakaa pamoja tunaongea. Kaambia poa nakuja. Shakujaga siku mbili tu nasikili maskani. Sawa, kuja maskani siku mbili tumeongea ongea. Basi akanipromise kwamba atakuja siku fulani hivi. So hiyo siku ambayo alinipromise namcheki anaona kimya, yani siku moja kabla yake. Namcheki kimya, namcheki kimya, nikasema labda tatizo hana message au salio. Nikachukua vocha, nikamrushia vocha ya kutosha tu. Baada ya kumrushia vocha ikakaa kama dakika 5, almost kama dakika 5 sijui 10 hajanicheki. Nami nikasema ngoja nivunge nione yuko na akili gani. Akaja kunicheki, poa asante nimeipata. Nikamwambia poa na shida. Sasa na mimi nikasema hivi, sasa hivi si ana vocha, ngoja nimwache niangalie akili yake ipoje. Hiyo siku ilipita mazima, siku ya pili yake ikapita mazima, napiga simu apokee. Nikasema kumbe yeye mwenyewe ana lake jambo, basi ana shida. Ndio kimya ulipoanzia hapo.
Sasa hivi ni kama muda gani?
Nafikiri kama mwezi wa tatu unafika. Mwezi wa tatu au wa nne nafika. Tuko kimya tu. And mwaka mpya nilimtakia Happy New Year, nilimwish kwamba Happy New Year. Umeona, nakutakia ile mwaka mpya 2021 uwe mwema kwako. Akaandika asante. Hiyo ndo basi tu imeshia tu asante katika WhatsApp chatting, basi ndo asante ndo asante mpaka leo hivyo yani.
Yaani ile asante hewani. Sasa huyu dada ana bahati sana, hata mtazamaji pia atakuwa anajiambia huyu brother vipi eh? Kwa sasa hivi jamani, Karim tuseme tu uko single lakini kama hauelewi kwa sababu bimdada akirudi tena inawezekana mkaendelea naye. Hapo ataweza kuangalia interview yetu. Jamani bidada unamtesa sana kijana wetu. Karim, tukija kwenye swala zima la kazi, kumekuwa na changamoto ambao photographer wengi wanalalamika kuhusu sisi wadada. Yaani zile changamoto unajua, kwanza hatulipi vizuri na tukilipa tunalipa nusu nusu, yani tuna usumbufu fulani hivi na tunaingiza sana mazoea kwenye kazi. Kiupande wako kwa uchache kidogo, upande wa Lindi, maana Kimtwara bana tunalalamikiwa sana, lakini sijafahamu upande wa Lindi, naomba nisikie kitu kutoka kwako.
Yaani ninavyosema nyewe wanadada wasumbufu sio uongo, ni wasumbufu kweli yani. Yaani kabisa yani. Kwa sababu mtu anapoamua kufanya kazi, anaamua kufanya kazi ili aweze kupata kipato, sawa? Mwenyewe anakuwa na malengo, anapata kipato ili amsaidie mambo yake, sawa? Yaani nikuchukulie tu mfano mmoja hivi. Juzi nimepiga picha. Yaani kama wiki iliyopita hivi nimepiga picha. So zile picha sasa hivi nimeshazimaliza kuziedit, nimezitengeneza ziko safi. Sema huyo mhusika mwenyewe sasa hivi akaniambia muondoko yuko Arusha. Oh, mimi niko Arusha sijui paka nikirudi nini. Yaani analeta zile mahusiano na hajanipa hata advance ya kusema kwamba niko kidogo na moyo ya kumrekebishia kazi zake. Kwa hiyo nimepoteza muda kuzirekebisha zile picha and nimepoteza muda wangu wa kufanya mambo mengine. Labda ningefanya mambo mengine ningetengeneza pesa. Lakini nimetengeneza zile picha mpaka leo bado niko nazo. Na sio yeye tu, ziko picha za watu wengi tu. Sasa nyinyi wasichana. Sawa. Kwa hiyo kidogo napata changamoto juu sijua nyinyi wasichana.
Hii inatokana na nini hasa? Kwani tunasumbua sana? Ni mazoea ni nini yani?
Labda nafikiri ni mazoea, alafu kitu kingine nafikiri labda nyinyi wenyewe ambavyo mnavyojiwekea. Siku zote maanishi kwamba kila mpiga picha atatamani kuwa na dada. Sawa? Kwa sababu ukiona unafanya kazi, sawa, usitegemee kwamba utakuwa na mahusiano na kila msichana. Wengi wetu tupo katika kutengeneza kazi.
Sawa, tunapofanya kazi ili mradi tupate pesa. Kama mimi sasa hivi sitamani kabisa kuwa katika mahusiano. Kwa hiyo ninapofanya kazi akili yangu yote ipo kwenye kazi, sio kwenye mahusiano. Kwa hiyo ni hivyo.
Ah, aisee, Karimu, asante sana jamani, kijana kutoka Lindi ana madini mengi sana na tutakuja kipande cha Lindi bana kushare vitu vingi. Naona watu wa Lindi mko vizuri. Mwela wewe.
Hapana, sio mwela. Ni mtu wa Songea.
Oh.
Mgoni kwa kifupi. Yeah.
Asante. Naomba tufikie mwisho mwisho kidogo wa tamati ya mada yetu tuifunge vizuri. Naomba waambie wale ambao wanaamini kwamba ndumba ndo kila kitu kwenye mapenzi. Yaani unakuta wadada ndo wakiona hivyo, labda umeshakuwa kwenye mahusiano wakaona jamaa ueleweki nini, kama michepuko unaenda zile unaenda unarudi, unaona ah, ngoja tukukalishe sasa, unaenda unasaga. Lakini hata kwa wakaka pia naona sasa hivi kuna ambao mnawakomoa wadada bana, umempenda mdada akakukataa labda kwa sababu zake binafsi, unaenda pia umesema mnatumia jina gani lile? Juju sijui.
Yeah.
Sasa naomba utuambie kitu kidogo kabisa ambacho kitaenda kutupa sisi faida kuelewa zaidi.
Yani kwa haraka haraka, siku zote kama mahusiano ya kweli hayawezi kutengenezwa na ndumba. Sawa? Ndumba ama juju haiwezi kujenga mahusiano ya kweli. Sawa? So kama mtu akupendi basi achana naye. Sawa? Achana naye, mtafute yule ambaye anakupenda. Kwa sababu yule ambaye unampenda yupo ambaye anampenda. Wewe unamuita baby, mwenzio unamuita hani. Unalijua hilo. Kwa hiyo kama hakupendi basi mwache. Vuta subira, tafute, labda Mungu atakupa neema. Siku zote wanasema labda kuondoka kwake Mungu ataleta neema. Sawa? Huenda kuondoka kwa yeye Mungu atanitafutia neema, atanipatia mke mwingine zaidi, mzuri zaidi ya yeye, mwenye busara, mwenye hekima, sawa? Kwa hiyo usipende kufuatilia mahusiano au mapenzi ya kufosi, sawa? Maana unapoenda kwa kufugua juju, hayo ni mapenzi ya kufosi, sawa? Na mapenzi ya kufosi si mazuri. Mwisho wa siku unaishia tu kuumia. Kama hakupendi basi muache. Najua utaumia, lakini utaumia kwa muda. Sawa? Siku zote hakuna kitu ambacho kitaenda tu maisha yako yote. Kila kitu kipo kwa muda. Sawa? Kila kitu kipo kwa muda. Siku zote mimi naamini kwamba Mungu namuomba anipe muda. Sawa? Haya yote yataisha. Kwa hiyo nikipewa muda kila kitu kitaisha. Najua itakuwa sawa. Lakini mambo ya ndumba ndumba haya nini, rafiki zangu tusiendelee sana. Ushua ndumba sio mzuri sana. Unaweza ukapiga ndumba ikakugeukia yani, alafu mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo ndumba sio, of course sio ndumba mzuri. Mapenzi ya kweli ni yale kutoka moyoni. Kama anakupenda basi, kama hakupendi basi mwache aende. Akampende yule ambaye anampenda. Ni hivyo tu.
Aisee, asante sana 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 Karim, tumeenjoy sana kabisa. Kama alivyoweza kusema jamani, mapenzi ya ndumba hayapo eh. Kama anakupenda basi akupende kutoka moyoni. Haya mambo ya ndumba haya yanakuja kurudia baadaye, au sio? Tumeweza kushare kitu kizuri kabisa kutoka kwa kijana wetu anayetokea pande fulani za Kinyamwezi Lindi, na leo alikuwa na sisi hapa, ameweza kushare mambo yake kama unavyoweza kujifunza. Kijana ndio hivyo tena, akapita kwenye changamoto kubwa sana za mahusiano, lakini na imani sio yeye tu, ni hata wengi ambao tunapitia kwenye hizo changamoto. Tutakuwa tumepata vitu vingi sana vya kunoti na kuvifanyia kazi, alafu tunaweza kuhandle haya mambo yote ya mahusiano. Unatamani kuja kukaa na sisi hapa tukashare vitu vingi ambavyo unavyo, nikwambie tu drop comment yako bana kupitia kwenye platform zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook OSTV TZ, lakini pia unaweza ukatembea kwenye page yangu Tunda Abdallah ukaniambia tu bana Kiranja, mimi natamani sana kufanya interview na mimi nitakukaribisha kwa unyenyekevu mkubwa kabisa. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vingi ambavyo vinaendelea kutokea hapa hapa OSTV Tanzania. Ukitaka usipitwe basi fanya kusubscribe tu ili tuweze kwenda sawa. Lakini nyuma ya kamera nilikuwa na director wangu, director Mahili, director Faisari ndio ambaye amesababisha mchongo mzima kwenda vizuri kabisa. Nikwambie tu sina maneno mengi kwa leo. Bye bye.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.